Yaani ni za ndani mno. Hii mechi ya Jumapili kuna mambo mawili. Mmoja atawasaidia viongozi kuonekana maamuzi waliyofanya ni sahihi. Si unaelewa vizuri?
Ehe.
Mmoja bado ana option kwa sababu hawa sikishabonda sana. Kabonda sana atoka aje. Kwa hiyo bado ana option. Option zake si nimekwambieni hapo kwamba kuna mechi mbili zile zinazokuja zile ndizo wanazomtazamia.
Ah, zile.
Hizi sio hii.
Sio hii.
So hii.
Hii kuku wao wenyewe hii. Hii kwa sababu kushapiga sana hawa.
Ila una uhakika hizi mechi hazina formula?
Nakupa chukua hiyo. Wala ana pressure ya huku.
Chochote kinaweza kutokea.
Eh?
Pressure kubwa kama umemtazama huyo mmoja, sio huku nyumbani.
Eh.
Pressure kubwa ni kule nje. Na ndio maana wanasema mimi sishakwambia hapa kuna mechi tatu umempa. Ilikuwa katika tatu hizo na moja hii, nyingine ya zile mbili za kimataifa. Na sasa zile mbili zenyewe nina mashaka sababu ndio unajua tena ndugu zangu wale na Waarabu hata tuvae sisi tukanzu viremba tujichubue. Kwa gari mtihani. Ndugu zangu na Waarabu ana mtihani mkubwa.
Eh.
Yaani wote okota okota tu Waarabu kule wauza biriani kule Kariakoo.
Ah, babu.
Wachukue wapange 11 wakapeleke pale.
Babu. Sasa hivi hawataki masiara.
Na nakwambia sio basi historia.
Na kupa za ndani sasa. Kuna mtu ameondoka jana.
Mchende.
Kabla ya kwanza haijachezwa. Kuna mtu ametua Tunis.
Yaani kaenda huko.
Nakwambia vipi? Mimi nakwambia kwa historia kwa hivi.
Hiyo unayokupa ni ya ndani kabisa.
Sawa, nitaichukua na nitakaa nayo. Sasa huyu mwingine tayari watu wa ZaNdani nasema wasafanya selection ya bench lao la ufundi. Tayari.
Inaonekana mule mule bwana.
Sasa hii itawasaidia kuonekana kama maamuzi waliofanya ni sahihi.
Mbona nasikia kuna mtu mwingine tayari.
Sio nakwambia ndio mchoro uko hivyo, yani mchoro tayari. Ila anasikiza tu hapa. Kwa hiyo sasa mimi najuaga viongozi wanaweza kumpisha shoti najua. Unajua unasikia. Kwa hiyo kuna mwaka fulani mtu washakujipigisha shoti wenyewe wakala goli nyingi mpaka leo ajutia.
Eh?
Ipisha shoti ile.
Du.
Imagine mtoe mtu. Hivyo unajua walivyo.
Ah, eh. Ndio, ndio.
Yaani hawa wajua hawafikiri nyinyi, wanaangalia mipango yao wenyewe. Wanapa mpango shaka vibaya huko. Shotia?
5.
Ukasikia mtu chali hata kidude tu.
Kimoja.
Alafu ile akifanya maamuzi wana kweli bana. Sahihi kabisa ni sababu anaonekana jamaa unajua zile sababu na hizi mechi hizi unaziona hizi mechi ndio zinafanya anaonekana bonge la kocha ama sio bonge la kocha. Kule ndio wanafanya tu rambisha rambisha tu kule. Unaona kule kama watisha nyao, lakini hizi nafanya anaonekana bonge la kocha ama sio bonge
Coach.
Bonge la kocha.
la kocha.
Lakini tayari bonge.
Ah ah.
Sasa ndio mambo yako bwana.
Wanavunja kanuni za mahakama.
Ule modo tu katika kocha ule modo bado. Katika kocha ule modo bado. Akishinda hii ndio anakuwa bonge.
Lakini mbinu si anazijua za ndani na nje ya uwanja.
Sasa ugumu atakaopata ule bwana na kupenya mimi nikupenya mpaka list atakayoondoka nayo. Ile ile unayoona na Di Agosto kule. Ndio ile anaondoka nayo. Winga Kibendera, winga Kibendera. Winga Kibu Denis, winga Okra.
Ah, kumbe unazungumzia nani?
Na mwaga kabisa na mimi nakupenda kabisa. Winga Kibu Denis, winga Okra.
Ameamwaga sasa.
Pale juu Fili anasimama na Chama. Katikati Mzamiru na nani ile ile. Tunameza mate ya uchungu tunapiga ngumi ya jicho.
Hapa.
Ndio nakwambia kwa sababu mimi nishakwambia siku moja kwamba hii sasa naondoka live kinachowa costi
Ile shimo nyuma ya Chama lile ndo lina ufunalo lile.
msikilize nakwambia
Sababu Chama kutrack back pale wakati hawana mpira kuongezeka kukaa na hawa wawili inakuwa shida.
sasa tunakuwa tuko saba, hiyo tuko saba hiyo nyuma saba kama wao wanavyobaki. Kwani wao wabaki vipi? Wanacheza na sisi hawaja kuona wanabaki saba. Fuatilia magoli yote yafunga Yanga na Simba. Hii Yanga unasema yeye hawajazidi wanne mbele. Fuatilia hapa.
Alafu bila mpira,
Tunaelewa vizuri?
sema bila mpira, Simba bila mpira huwa wanazuia na 4-4-2. Kwa wale mawinga wawili wanarudi wanakuwa sambamba na Kanute pamoja na Mzamiru.
Sawa.
Mbele watabaki wawili, Pili pamoja na Chama.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa compact 4-4-2. Chama haihitajiki tena ku track back.
Sio nakwambia hivyo. Na nakwambia siku zote. Nishakwambiaga. Ndugu zangu mimi alikuwa kila siku wanaamini wao bado wapo kwenye ubora, wenzao wako vile vile tu wakina Molinga. Kumbe wenzao kwa shabadilika. Mimi sinakwambia nishakwambia yeye.
Quality imeongezeka.
Ile wenzao tufanya wao walikuwa wakienda wanakwenda vile vile kama na wana kina Molinga vile. Kumbe wana quality. Shufa vizuri. Ndio nikwambia fuatilia magoli yote ya Yanga alomfunga Simba. Hawazidi watu wanne kwenye box.
Yote fuatilia. Nakupa hiyo homework. Ukitoka hapa nenda kafuatilie. Yaani hii na kocha na quality yao naiona hii. Sio Bangala nani hawazidi watu wanne kwenye box. Kwa sababu washajua kwamba hawa wape tu mtama, si njiwa, sisi manati. Yeah. Afu wana vipasi vyao vivya wakina ucho vya uongo uongo kama kumbe hiyo wanaku. Yeah, manati. Yeah.
Sports Arena.